Kiukweli napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nina cha kusema, naweza nikasema nashukuru mashabiki zangu, nashukuru timu yangu kwa kuniandaa vizuri. Kiukweli niliandaa mchezo, nilitaka kujiandaa mchezo mzuri zaidi ya huu, lakini napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nimehitaji kumuonyesha ugumu kwamba mimi ni mgumu wa aina gani, kwa sababu aliniahidi kwamba nikifika raundi ya 10 ananipa 600,000. Mimi nikamwahidi, na mimi nikamwahidi ukimaliza raundi nakupa 1,000,000. Kwa hiyo naweza nikasema nimetarajia kitu ambacho nimekipanga. Napenda kushukuru timu yangu, makocha wangu Gosto, napenda kumshukuru Omari Pelege Dame, napenda kumshukuru Mzee Peter, napenda kumshukuru Dogo Adamu. Kiujumla Zamalek Talent Gym, support yangu hao wana Tunduma na Mbeya wote wamekuja kunisupport na mashabiki zangu wamekuja waliofika hapa. Pia napenda kumshukuru Meja Semuyo kwa sababu huyu bondia kanikimbia miaka minne. Miaka minne kanikimbia. Kwa hiyo mimi sikuwa na sababu ya kumuogopa. Nimetaka tuonyeshane ununda. Nimehitaji kumuonyesha ununda, nahitaji kuonyesha mimi ni nani.
Sijakubali kwa sababu refari kumaliza pambano kama bondia kaumia anapata ruksa kutoka kwa dokta. Hicho cha kwanza. Refari kamuuliza dokta, dokta akamwambia bondia anaendelea, ni bleed tu ya kawaida ya pua. Narudi kwenye ringi, damu inatoka, refari anamaliza pambano. Nini sasa? Ikiwa kama kapewa ruksa na mimi naendelea. Na ukiangalia scorecard mimi naongoza. Bado napigana lakini naongoza, lakini uwezo ukapigana usipigwe ngumi hata moja. Mimi kanigusa puani, damu zinanitoka puani. Refa unamalizaje pambano?
Kwani fight ya namna gani kwako?
Fight ni nzuri. Fight ni nzuri, dogo katoa changamoto, fight ni nzuri. Changamoto kaitoa. Umeona? Lakini mechi nilikuwa naiongoza mimi, inakuwaje refa amalize pambano?
Lakini kulikuwa na mfululizo wa muda mrefu wa kuhakikisha kuwa inakuwa sawa sawa, maana damu inavuja. Lakini inaonekana kama ilifikia hatua sasa imekuwa too much. Pengine alikuwa analinda afya yako.
No, damu hii mimi inatoka puani daily, hata nikishinda kwenye jua damu inanitoka puani. Hili ni tatizo, lakini nilikuwa nimelikalia kimya. Ni damu tu zinanitoka puani mimi direct. Sawa, referee ruksa kumaliza pambano kwa mtu mwenye anajua sheria ya ngumi. Kama bondia umekatika juu ya jicho, damu inakumwagikia kwenye inakuziba jicho. Pale referee anaweza kukuokoa. Sasa mimi damu inanitoka puani, referee unamalizaje pambano? Na ukiangalia pambano mimi ndio naongoza.
Fight ilikuwa ngumu kwa namna gani kwako wewe?
Fight ni sio ngumu, ni fight ya kawaida lakini ina changamoto zake. Ukiangalia na kama jinsi mlivyoona canvas yetu ilikuwa inateleza teleza. Lakini fight imekuwa nzuri, umeona? Lakini sijaelewa tu namna ya jinsi pambano lilivyomalizwa.
Jana ulisema hizi fight huwa zinakuwa ngumu sana.
Yeah. Yeah, sure.
Matokeo yake yanakuwa ni ya utata utata. Na ndio hiki kilichotokea leo.
Ni kweli hizi pambano za ndani mara nyingi kwangu zinakuwa ngumu kutokana na changamoto za watu, mashabiki tofauti tofauti. Ndio maana hata jana nilizungumza hizi fight waga kwangu zinakuwa ngumu. Lakini kwa hii fight nyinyi wenyewe wote mmeshuhudia, ukiangalia scorecard mimi ndo naongoza. Issue ni mimi naongoza kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya 8.
Mpaka ya 8 tunaongoza wenyewe.
Si unanielewa? Utapigana ndio katika raundi moja na dakika 3. Mwenzako anaweza kukupiga dakika moja ukampiga dakika 2. Ujue wewe dakika 2 unaongoza. Sawa? Tunaenda hivyo, tunaenda hivyo. Sawa, mimi natoka damu ya pua, wewe refa unamalizaje pambano? Kwani marefa hawajui sheria za ngumi? Refa akamuuliza dokta. Dokta akamwambia bondia anaendelea. Refa unakuja unamalizaje pambano? Raundi 8 zimebakia 2, refa unamalizaje pambano? Bondia akasema anaendelea. Refa akasema bondia anaendelea. Wewe refa unamalizaje pambano?
Matokeo unakubali ama kwa uko tayari kwa marudiano na
Matokeo siyakubali. Marudiano sio shida, kwanza hii haitakiwi kuingia box leki.
Hili liweke sawa.
Hii imevurugwa na refari.
Hili liweke sawa. Raundi zote tunaongoza wenyewe.
Unawaambiaje sasa mamlaka za
Naongea na mamlaka ikiwepo serikali pamoja na uongozi wa boxing TPBRC.
TPBRC?
Hii mechi ichunguzwe, haitakiwi ingie box leki. Hii itaingiaje box leki ikiwa refari kavuruga mchezo? Refari hajamaliza mchezo lakini kavuruga mchezo. Bondia bado anaendelea kupigana. Sijatingwa. Kawaida refari unaweza kumuokoa bondia kama ameunganishiwa ngumi 10 hajajibu hata moja, refari unaweza kumuokoa bondia. Sio eti bondia tu damu inamtoka puani, kapigwa ngumi moja damu inamtoka puani, wewe refari unamaliza pambano, unamalizaje? Na dokta ndio mtu wa mwisho kuzungumza bondia anaendelea au haendelei. Dokta akamwambia anaendelea, wewe refa unamaliza pambano ili wewe.
Mpinzani wako ni bondia namna gani baada tu ukiacha matokeo na mwamuzi?
Mengine hayo nimeshajibu, bondia ni mzuri anajitahidi kwa upande wake. Yeah.
Kwenye hili Mr. Hebu tuambie, pengine ni hatua gani ambayo unaweza kuzichukua? Maana yake najua tayari kakashakabidhiwa mkanda na
Iko hivi, sheria TPBRC ipo na sheria inaifahamu.
Sawa, inafahamu kwa uzuri wenye wapo kwenye viti wote wamecheza ngumi, wanajua sheria za ngumi. Kwa hiyo sheria iangaliwe, mchezo uchakatwe, mechi hakuna kuingia box leki, haitakiwi ingie box leki. Ni sawa hata ukirudi kwenye mechi ya David Yane na Ryan Garcia. Ryan Garcia alimpiga David Yane, alimpiga KO, lakini baada ya muda, baada ya mechi kuisha, ikaonekana Ryan Garcia alitumia madawa ya kuongeza nguvu, mechi ikazuiliwa, ikuingia box leki. So ndio hata hii referee kamaliza mchezo pasipokuwa na sababu za msingi. Dokta akamwambia bondia anaendelea, refa anamaliza mchezo ili iweje? Ina maana refa kaniharibia mchezo. Kwa mechi haitakiwi ingie box leki.
Madhara kama itaingia box
Ni kwangu mimi wananiharibia kwa sababu utaingizaje matokeo kwa mechi yenye sijapoteza? Yaani mechi ninaongoza mimi afu umalize useme nimepigwa ili iweje?